Alipelekewa kesi kwamba gavana mtoto wake, sio gavana mwenyewe, mtoto wa gavana kampiga fimbo mtoto mwenzake wa Kiyahudi. Kisa wameshindana mchezo wa farasi. Sasa mtoto wa Kiyahudi farasi wake alikuwa yuko faster, huyu mtoto wa gavana, mtoto wa mheshimiwa kapitwa. Sasa kiburi cha madaraka ya baba yake kikamchukua akamchapa fimbo aliyempita kwenye mashindano. Baba wa mtoto aliyepigwa kafunga safari kutoka Misri mpaka Madina kwa Amirul Mu'minin kwenda kushtaki. Na Amirul Mu'minin Omar alikuwa mkali kama mnavyofahamu, hataki mchezo. Akaagizia Amr ibn al-As ambaye ndo gavana wa Misri wakati huo aje haraka akipata barua ya Amirul Mu'minin aje Madina, na mtoto wake fulani akatajwa. Kuna nini? Utaenda kujua huko huko. Alipofika Omar akamuuliza gavana wake, kaifa istaabadtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, inakuwaje mnawatia watu katika utumwa wakati wamezaliwa huru na mama zao? Gavana anagombwa, hakumlea vizuri mtoto wake. Kiburi alichokuwa nacho mtoto ni kwa sababu ya madaraka ya baba yake. Hapa mtoto wa waziri, mtoto wa gavana, si anafanya anavyotaka. Na ukenda ukashtaki kesi na kuangukia wewe uliokwenda kushtaki, uliyefanyiwa kosa. Lakini kwenye Uislamu hakuna hiyo kitu. Kaambiwa baba wa mtoto aliyepigwa achukue fimbo ampige gavana wake mbele ya Amirul Mu'minin. Adabu. Huyo alokwenda kushtaki kasamea, sema basi nimesamehe mimi. Karidhika na maamuzi ya kiongozi.